Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuseshi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania msimu uliopita, msimu huu wanakuambia kwamba bado mechi kadhaa tu waweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa sababu ya mwenendo ambao wako nao wenyewe, wanajiona kwamba wanaweza kufanikisha hilo kwa kuweza kuchukua alama tatu kwa kila mchezo ambayo imeweza kusalia, ambao wanasema kwamba wanakwenda kujitangaza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kipindi cha usajili kilishaweza kumalizika na kiliweza kufungwa, yaani dirisha dogo la usajili, na ukaweza kuona nyota wakiweza kutambulishwa timu zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara ambazo zilifanya usajili, ukaweza kuona namna ambavyo walivyokuwa wakiweza kutambulisha wachezaji wao. Sasa Simba na Yanga wanafahamu kwamba zilikuwa zikiweza kumuwania moja kati ya striker kutoka DRC ya Congo ambaye alikuwa akiweza kukipiga katika klabu ya Vipers United ya kule nchini Uganda, moja kati ya timu ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Vipers United. Sasa Vipers United tunafahamu kwamba ilikuwa ikimshikilia Cesar Manzoki na ilikuwa kwamba yenyewe ndo wana maamuzi ya kwamba Manzoki aelekee wapi, lakini Simba ndo walikuwa wanaonesha upato mkubwa sana juu ya mchezaji huyo, na waliweza kuambia kwamba walete zaidi ya shilingi hata milioni 200, lakini Simba akaweza kuwa na mkono mfupi wa kuweza kufanikiwa kwenye hilo, mchezaji akatimikia zake kule inazungumziwa nchini China ambapo alikuwa akienda kucheza ligi ya kule. Dirisha dogo hili watu wakatarajia kwamba Manzoki anarudi ndani ya ardhi ya Tanzania kwa sababu walisema kwamba mkataba wake ni mfupi kule, lakini mpaka dirisha dogo linamalizika hakuna timu kati zote hizi mbili ambazo zilikuwa zikiweza kumhusisha kumtaka mchezaji huyo. Nazungumzia upande wa Young African pamoja na upande wa Simba Sport Club. Sasa mapema kwa siku ya jana mchezaji huyo raia DRC ya Congo, anazungumzia Manzoki, ameweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mapumziko na baada ya kuweza kuumia kule kwenye ligi ya nchini China, akaweza kujipatia mapumziko ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa watu wanajiuliza Manzoki kurudi Tanzania amerudi kuja kufanya nini, ukiachana mapumziko ambayo amedai yeye kwamba anakuja kuweza kujipumzisha. Je, kuna kipi ambacho kinachoendelea tena kwa mara nyingine za chini ya kapeti juu ya mchezaji huyu, huku kidai kwamba amekuja kuonana na viongozi wa moja kati ya vilabu vikubwa hapa Tanzania ambayo bado haijatajwa, huku za ndani kabisa zikithibitisha kwamba mchezaji huyu huenda akakutana na Engineer Hersi. Za ndani sasa hizi unaambiwa kwamba huenda msimu ujao akawa ni miongoni mwa majina ambayo yanahusishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kumbuka mchezaji huyu yeye mwenyewe ana matamanio ya kuja kucheza ndani ya ardhi ya Tanzania na amekuwa akiweza kulizungumzia hilo mara kadhaa. Sasa mwenye kisu kikali mara zote ndio ula nyama, ndio upata nyama nyingi. Hata hivyo wanapokuwa akienda kugombania, kwa sababu anakuwa anakatakata mara nyingi. Sasa hivyo kwa hiki ambacho Kinachoonekana sasa hivi ndani ya upande wa Young African wamekuwa na kisu kikali chenye fedha cha kuweza kupata wachezaji. Hata Kennedy Musonda ilikuwa ni chaguo la wekundu wa Msimbazi, lakini Engineer Hersi akaweza kulikamilisha dili hilo na kuweza kumpata Musonda. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanazidi kujiwekea makali ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara endapo usajili wa Manzoki ukiweza kukamilika. Wewe unalichukuliaje swala hili la Manzoki kuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young?